Leo ni siku yangu ya kwanza ofisini kama mwenyekiti wa chama, na ni siku yetu ya kwanza kama viongozi wapya wa chama. Ni siku ya kihistoria. Naomba mjaribu kukumbuka mara ya mwisho mlishuhudia kitu kama hiki lini? Mara ya mwisho mlishuhudia mwenyekiti akikabidhiwa ofisi baada ya kushinda uchaguzi lini? Nataka tu mkumbuke. Hamkumbuki kwa sababu hii ni mara ya kwanza tunaona. Kwa tukisema ya kihistoria, maana yake ni hiyo, haina mfano wake nyuma. Kwa ni siku ya kihistoria, na ni siku ya kihistoria ambayo imetokana na uchaguzi wa kihistoria. Naomba mfikirie tena, mara ya mwisho ilikuwa lini mlishuhudia uchaguzi kama huu tulioufanya wiki iliyopita? Jaribuni tu kukumbuka mara ya mwisho mliona uchaguzi wa aina hiyo lini katika nchi hii? Lini katika chama hiki? Sitaki kusema lini mahali pengine popote duniani, nitakuwa naenda mbali sana. Uchaguzi wa kihistoria umeleta siku ya kihistoria ambayo uongozi mpya unakabidhiwa ofisi rasmi. Sasa ndugu zangu, wote tunafahamu, wote tuliopitia uchaguzi huu pamoja, tunafahamu kwamba kwa sababu ya ulivyokuwa uchaguzi wenyewe ulileta maneno mengi sana. Usingekuwa uchaguzi wa kihistoria, usingekuwa na maneno mengi. Kwa sababu ni uchaguzi wa kihistoria, umeleta maneno mengi sana. Tumevutana sana, tumesemana sana, mara nyingi tumesemana sio vizuri sana, hatujasifiana, tumezungumza yaliyo mabaya yetu. Sasa uchaguzi umepita. Hiyo sababu iliyotufanya tusemezane vibaya imepita. Sababu iliyotufanya tuvutane imepita. Na imepita kwa namna ambayo nchi hii nzima inaisifia. Nchi nzima hii inatusifia. Kwa hiyo, kwa sababu tumefanya jambo ambalo kila mtu analisifia, bado tuna sababu ya kuendelea kuvutana?
Hapana.
Bado tuna sababu ya kuendelea kusemana vibaya?
Hapana.
Tuna bado sababu ya kunyosheana vidole machoni?
Hapana.
Hapana. Tunarudi wote nyumbani. Tunarudi wote nyumbani, kwa sababu wote ni wa nyumba moja. Au nakosea? Wote ni wa nyumba moja. Wote ni wa nyumba moja. Kwa baada ya kelele yote hii, turudi nyumbani kwetu. Tuangalie palipobomoka, tupajenge. Palipopasuka, tupazibe. Palipoharibika, tuparekebishe. Wote.
Sisi ni viongozi wa mabadiliko. Kwa hiyo lazima kuwe na mabadiliko. Lazima kuwe na mabadiliko ya ndani ya chama ambayo nitawaomba tuyafanye pamoja, na ya nje ya chama, ya nchi ambayo nitaomba tuyapiganie pamoja. Kwa sababu tunahitaji mabadiliko ndani ya chama na tunahitaji mabadiliko katika nchi. Haya ya ndani tuyafanye kwa pamoja, yanatuhusu. Halafu tuikabili CCM na Samia kwa pamoja. Kwa ni muhimu hiyo nieleweke. Ni uongozi wa mabadiliko. Lakini niliweke wazi, sisi vile vile ni viongozi wa haki. Haki. Na nyie mnajua haki huinua taifa. Kama haki inainua taifa, haki itainua chama. Kwa hiyo hatutaonea mtu, hatutaonea mtu, na hatutakubali mtu yeyote aonewe. Hatutakubali mwanachama yeyote aonewe. Kama tuonewe na CCM halafu tuoneane na sisi wenyewe, hiyo hapana. Kwa hiyo tegemeeni mabadiliko kwa haki. Kwa haki. Kama kuna mtu anafikiria kwamba atapata isiyokuwa haki yake kwa sababu yoyote ile, napendekeza kwake akafikirie tena. Akafikirie tena. Kwa tutafanya haki, hatutaonea mtu. Kuna vitu vingi, kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Tutahakikisha tunaifanya kwa pamoja na tutaifanya kwa haki. Sawa sawa. Hilo ni jambo la pili.